Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akizungumza kabla ya kupeperuka na ndege kuelekea kwenye mkutano wa UNGA 80 kule Marekani, anasema kuwa taifa la Palestina halitokuwepo, yani hiyo haitokuja kutokea. Hii ni katika kujibu kile ambacho Uingereza, Canada, Australia, Mexico na Ureno pamoja na Ufaransa ambapo wametangaza kuitambua Palestina. Tangazo la Ufaransa litakuwa Jumatatu la kuitambua rasmi Palestina. Huu ni uamuzi mkubwa sana wa kihistoria na kubadilika zaidi kwa baadhi ya nchi na washirika wa Magharibi ambao kwa miaka mingi wamebaki kuwa ni washirika wa Israeli wa chanda na pete. Amani iwe nawe, peace be upon you. Assalamu alaikum. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa. Na washukuru wazee wa location. Ile video yangu ya nyuma nilivyoambia kuwa nitatoa zawadi, ni shida tu kuwa hakuna aliyepatia nilipokuwa, lakini wengi pia walijitahidi kuhisi maeneo nilipo. Lakini leo najua wengi mnajua niko sehemu gani kwa sababu ya kile kinachoonekana kwa nyuma yangu. Leo sitaki kutoa zawadi yoyote, lakini nataka tuzungumze hiki ambacho kinaonekana au kitu ambacho kimeonekana. Tangazo la Uingereza limejadiliwa zaidi. Yote hiyo ni kwa sababu Uingereza wamecheza nafasi kubwa sana katika hiki kinachoendelea kati ya Israel na Palestina hivi sasa. Au tunaweza kusema kuwa matatizo makubwa ambayo yamebaki kwenye mgogoro wa Israel na Palestina, unaweza kusema kuwa msingi wake mkubwa pia yalipikwa na serikali ya Uingereza wakati huo. Wakati Mwingereza akiwa na nguvu ulimwenguni na akitawala sehemu nyingi ikiwemo kwetu baada ya Ujerumani kuondolewa, alikuwa pia yuko upande wa Mashariki ya Kati. Wakati anaingia kuanzisha vita yake na tawala ya Ottoman iliyokuwa inatawala eneo lile, aliwakuta wenyeji wa eneo hilo Waarabu na Wayahudi, na wote Uingereza aliwaahidi kuwa mkiniunga mkono kumtoa Mturuki hapa, basi tutawapa uhuru na tutawapa haya makazi kuwa yenu. Kwa hiyo Uingereza aliwaahidi Waarabu, akawaahidi Wayahudi kuwa atatimiza hilo. Uingereza mwaka 1917 akasaini mkataba na Wayahudi ambao ulikuwa inafahamika kama Balfour, mkataba maarufu wa Balfour wa mwaka 1917 ambao unaweza kusema karibu miaka 108 iliyopita, kuwa tutasaidia kuanzisha taifa la Kiyahudi hapa. Akashawishi kwa nguvu zote kuanzia mwisho wa miaka ya 30 na kwenda 40 wakati wa vita ya pili ya dunia, akawa akijaribu kuzishawishi zile jamii, kwa sababu eneo hilo kulikuwa kuna ile British Palestine ambayo ndio jamii zote zilikuwa zikiishi hapo. Mpaka miaka ya 40 na kabla ya kuondoka Uingereza, alikuwa anajaribu kushawishi pande zote mbili kuanzishwe mataifa mawili tofauti, kwa sababu waliokuwa na nguvu na waliokuwa na uwezo na waliokuwa wameshikilia nafasi nyingi walikuwa ni Waarabu. Waarabu walikataa hilo swala mpaka kufika 19, mpaka ile miaka ya 1040 na kitu, 1940 na kitu, ndio kukapelekwa lile azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 47 kuanzishwa taifa la Kiyahudi katika ardhi iliyofahamika kama British Palestine. Wakakata eneo na kuanzisha taifa la Kiyahudi chini ya shinikizo la Uingereza. Kwa hivyo Waarabu bado waligoma kukubaliana na hilo. Kwa hiyo mpaka Uingereza anaondoka pale, Waarabu walikuwa wamekataa kabisa kuwa hakutokuwa na taifa linaitwa taifa la Wayahudi. Ndio matatizo yalipoanzia, kwa sababu Uingereza aliyaacha haya matatizo yaendelee na hakuyatatua. Na hii imekuwa kama ni desturi ya sehemu nyingi ambazo Uingereza alikuwa amezitawala duniani, ameacha migogoro mingi ya mipaka. Juzi kulikuwa kuna ugomvi wa India na Pakistan. Kiuhalisia hili ni eneo lilikuwa linatawaliwa na Mwingereza lote. Wakati Pakistan iliamua kujiondoa sehemu ya India, ikaamua kuondoka na Bangladesh. Na kabla ya Bangladesh kujiondoa tena kwa Pakistan mwaka 71, ni katika sehemu ambazo zilikuwa hivyo kuwa Uingereza aliacha matatizo hapa. Lakini kuna mgogoro wa juzi juzi hapa kati ya Cambodia na jirani yake, mnakumbuka. Huu ni mgogoro ambao pia uliachwa na Uingereza. Sehemu nyingi duniani zimekuwa na matatizo ya mipaka ambayo Uingereza hakumaliza haya matatizo. Aliacha, akaacha vitu ambavyo vikawa vigumu, havimaliziki.
Sasa sitaki kuzungumza sana historia, na mimi kwa sababu mimi sio mwana historia, mimi napenda kuzungumza current situation, hali halisi ya wakati husika. Tumeona kukimbilia sasa kwa nchi za magharibi kutaka kulitambua taifa la Palestina. Zinakuwa idadi ya namba inakwenda mpaka nchi karibu 150 kwa hivi sasa. Awali zilikuwa karibu nchi 143 ambazo zinaitambua taifa la Palestina. Au unaweza kusema asilimia 75 ya wanachama wote wa Umoja wa Mataifa, juu ya asilimia 75, kwa sababu wanakwenda karibu ya asilimia 78 tayari wameunga mkono na kulitambua taifa la Palestina. Wengi wa washirika wa magharibi walikuwa hawataki kulitambua, wakiwemo Uingereza, Ufaransa na wengine walikuwa wamejiweka mbali, kwa sababu wamekuwa wakitoa usaidizi wa moja kwa moja kwa Israeli katika ukaliaji, ujenzi wa makazi mapya ya walowezi ambayo yanafahamika ni kinyume cha mkataba au kinyume cha sheria au vyovyote vile, lakini nchi za magharibi zimekuwa zikisaidia kwa nguvu zote hili litokee. Sasa utambuzi uliotokea, kuna mtu ananiuliza kuwa kwa hiyo taifa la Palestina linaweza likaundwa. Kwangu mimi bado taifa la Palestina liko mbali sana, wala halipo karibu, kwa sababu muundo wa kuhalalisha nchi kwa nchi ni lazima upitie kwenye mchakato wa Baraza la Usalama. Wakati wa vurugu za hapa jirani zetu kina Sudan na Sudani mwenzake, mchakato ulipelekea mpaka Umoja wa Mataifa ukaitisha kura ya maoni. Kura ya maoni ilivyopigwa, watu wa Juba au watu wa Sudani Kusini wakaamua kujitoa ndani ya Sudan, na hilo likatimizwa mwaka 2011 wakaanzisha nchi yao. Unaweza kusema ulikuwa ni mgogoro, haukuwa mgogoro wa muda mrefu kama ulivyokuwa mgogoro wa hapo Palestina na Israel ambao umekuwa ni mgogoro konki, unaweza kusema kuwa karibu miaka 80 ya mgogoro ambao hauna utatuzi. Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kuhusu kudondoka kwa kile kitu kinaitwa kama Jamhuri ya Yugoslavia. Wengi mnaikumbuka mliokuwa kidogo zamani na mimi. Jamhuri ya Yugoslavia iliondoka kwa sababu ilikuwa ni Serbia. Hiyo Jamhuri ya Yugoslavia ni ile Serbia ambayo ndio ilikuwa makao makuu, na waliokuwa wanatawala kina Slobodan Milosevic, nakumbuka wakati huo. Kuanguka kwa Yugoslavia kulizalisha baadhi ya vinchi vingi kina Albania, Montenegro, Kosovo, Bosnia and Herzegovina, nchi nyingi ambazo ziliondoka ondoka. Hii ni mwisho wa miaka 1900 na kitu, na karibu nchi nyingi zilizokuwa katika hiyo wakati huo leo hii zinatambulika kama nchi huru. Kosovo miaka 2000 tuna imetambulika kuwa ni nchi huru, inatambuliwa na nchi karibu 100 za ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini tayari ni nchi huru. Unakaa unajiuliza kuwa huyu anayetambuliwa na watu 100 au na mataifa 100 tayari amepewa uhuru na kuwa nchi huru. Huyu anatambulika zaidi ya nchi 150 lakini bado hajapewa uhuru. Unarudi kwenye kile ambacho huwa ninawaambia, muundo wa Baraza la Usalama sio halisi, kwa sababu Marekani hawezi kuweka turufu yake katika yale, lakini kwenye hili hata wajumbe wote, wanachama wote 193 kama watapiga kura, hata waje wale wajumbe 15 ambao wenye kura za maamuzi, wale 14 wote watapiga ndio, Marekani ataweka veto kuwa hapana, na haitokuwa. Ndio ninaporudi kuwa uhalisia haupo kwenye haya yanayoendelea ulimwenguni, hakuna uhalisia. Sasa kama hakuna uhalisia, ndio hiki ambacho tunachokutana nacho hivi sasa, kuwa ni mambo fulani ambayo hayaendi wala huyajui yanatoka wapi, lakini vyovyote itavyokuwa, hakuna taifa la Palestina hivi karibuni, unaweza ukasema, kwa sababu Marekani ambaye atatumia kura yake ya turufu bado hajaidhinisha na hawezi kuidhinisha, kwa sababu rais aliyopo Marekani ni rais ambaye anaunga mkono Israel, na Israel bado ina ushawishi mkubwa ndani ya Marekani kwenye mashirika yake kama AIPAC. Unaweza kutegemea kuwa hata kama Donald Trump ataondoka kwenye hii nafasi, lakini bado pia anaweza kuja mwingine vile vile akaendelea kuunga mkono Israel, na bado Israel wakahakikisha wanaishikilia turufu ya Marekani kuwa isihalalishe uwepo wa taifa linaitwa Palestina. Sasa utambuzi wa Uingereza na washirika wengine ambao wametambua kisiasa, unajua utambuzi wa sasa ni utambuzi wa kisiasa. Sasa tunataka tuone kuwa je, utambuzi wa vitendo utakuwaje? Je, hizi nchi ambazo kiuhalisia nyingi zinafanya biashara na Israeli, nyingi zimegoma kuweka vikwazo kwa Israeli, nchi nyingi zinapeleka ufadhili wa fedha kwa Israeli, je, zitaacha kuisapoti Israeli kwa vitendo au zitaunga mkono taifa la Palestina kwa vitendo au zitaliunga mkono kwa taifa la Palestina kisiasa huku zikiendelea kusapoti Israeli kivitendo ili kuweza kukamilisha hili? Shida ni kuwa mgogoro ulipowekwa na ulipopachikwa ulienda kupachikwa kwenye hisia za kidini, ambao mgogoro huu ukabeba hisia za wengi, kundi moja kubwa la upande mmoja ukaingia.
Kwenye huu mgogoro na hisia zikawa zimetangulizwa hasa za kidini. Lakini kiuhalisia ukirudi kwenye chanzo cha mgogoro utaona kuwa uundwaji wa haya mataifa au uundwaji wa uanzishaji wa taifa linaloitwa Israeli haukuhusisha dini wakati unaanzishwa. Ulihusisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia azimio namba 181. Unaweza ukagoogle hapo ukaangalia azimio namba 181 la mwaka 1947 lilizungumza nini. Na baada ya pale yakatokea maazimio kadhaa ya Umoja wa Mataifa ambayo yalikuwa yanahalalisha, lakini yalikuwa yanatoa haki ya upande wa pili. Hata maazimio mengine yalitoa haki kwa Wapalestina kuwa ni lazima wawe na taifa lao. Huu ndio ulikuwa msingi wa uanzishaji wa haya mataifa. Lakini kwa miaka ya karibuni kuwa stori imebadilika baada ya kubebwa na baadhi ya viongozi wa kidini kuanza kuihubiri kwa njia ya kidini. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, uanzishwaji wa taifa la Israeli haukuhusisha dini. Haukuhusisha dini yoyote, ulihusisha ardhi na watu na maeneo hayo. Ndio maana ilitumika Umoja wa Mataifa na sio wa maaskofu wala mashehe ambao waliitwa kushiriki kutoa maoni yao au kuhusu uundwaji wa haya mataifa. Kwa hiyo utekelezaji wa hili ni lazima upite kwenye njia zile zile za uanzishwaji wake. Taifa lilianzishwa kwa misingi ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ili kukamilisha huu mchakato ni lazima mchakato upite kwenye njia ile ile ya uanzishwaji wao. Sasa Umoja wa Mataifa kwa miaka zaidi ya 77 umejiweka pembeni kutokumaliza kitu ilichokianzisha, kwa sababu wao ndio walianzisha taifa la Israeli. Before 1947 hapakuwa na taifa linaitwa Israeli, lakini wao walianzisha 1947. Sasa kama walianzisha, ilikuwa nini walishindwa kutimiza taifa la pili ambalo linatajwa kabisa hata kwenye azimio la 181 ambalo lilianzisha Israeli? Taifa la pili linatajwa, kugawanya kwa ardhi kunatajwa. Sasa ardhi iligawanywa, akapewa mmoja, iliyobaki ni ya nani? Sasa huyo iliyobaki ardhi yake imeendelea kumegwa taratibu na kupokonywa, kuchukuliwa, lakini bila hatua zozote za msingi kuchukuliwa na upande wa pili. Sasa hiyo ndio tunataka kuishuhudia hivi sasa. Je, hawa waliotangaza kuitambua Palestina hivi sasa watachukua hatua za kivitendo kukomesha vitendo vya Israeli, kuhakikisha kudumaza uwepo wa taifa la Palestina? Kwa sababu wengi wa washirika wa Magharibi bado ni wafadhili wakubwa wa ujenzi wa makazi ya walowezi. Wao hawajachukua hatua yoyote kukomesha kile Israeli anakifanya Ukingo wa Magharibi. Hawajachukua hatua zozote kukomesha ukaliaji wa Israeli. Hawajachukua hatua zozote kukomesha mauaji au unyanyasaji ambao umefanyika kwa miaka na miaka katika Ukingo wa Magharibi pamoja na Gaza na maeneo mengine. Miaka 17 mzingiro wa Gaza ulikuwa ni mkubwa zaidi ambao ulifanywa na Israeli pamoja na Misri pamoja na washirika wa Magharibi wakiliangalia hili bila kuchukua hatua zozote. Lakini katika hili tutawauliza, tayari nchi nyingi zilishiriki katika mazungumzo yaliyokuwa yanaitwa Oslo Accord ya mwaka 1993 ambapo uliwekwa msingi wa kwenda kukamilisha mchakato wa uwepo wa taifa la Palestina. Msingi huu ni mkataba uliosainiwa kule Oslo mwaka 93 wakati rais wa Marekani alikuwa ni Bill Clinton na waziri mkuu wa Israel alikuwa Yitzhak Rabin na kiongozi wa Palestina alikuwa Yasser Arafat. Na ndio kilichopelekea Yasser Arafat na Yitzhak Rabin kupewa tuzo za amani za Nobel baada ya pale, kwa sababu walikubaliana na mchakato wa uanzishwaji wa taifa. Nani alilivunja? Nani alivunja mkataba? Hatua gani zilichukuliwa baada ya mtu kuvunja au nchi moja kuvunja mkataba wa Oslo ambao ulichukua miaka? Kwa sababu mchakato wa Oslo ulianza mwisho ya miaka ya 80 wakati Yasser Arafat anatafutwa akiwa Tunisia. Sasa kutoka mwisho wa miaka ya 80 na mpaka mwaka 93, mchakato ambao ulichukua zaidi ya miaka mitatu minne ulikuja ukavunjwa tu na kwa kuuawa kwa Yitzhak Rabin. Na Marekani na wengine waliosimamia huu mchakato, kwa nini hawakuchukua hatua? Kwa nini hawakuchukua hatua kuhakikisha kuwa tunawawajibisha wote waliochezea mkataba huu? Lakini uundwaji wa taifa la Palestina pia ulitajwa kwenye mkataba wa Camp David wa mwaka 79 kati ya Misri pamoja na Israel kwenye ule mkataba, kwa sababu wakati Israel anasaini mkataba wa kuondoka Sinai na wakati Israel anaichukua Sinai mpaka Gaza, Gaza ilikuwa chini ya Misri. Lakini Israel alisaini mkataba mbele ya mashahidi, mbele ya Marekani kuwa kwa sababu Misri atarudishiwa eneo lake la Sinai, hatorudishiwa eneo lile la Gaza ambayo itabaki chini ya uangalizi wa Israeli. Lakini mkataba ule ulitaja kuwa Israeli itawachukua miaka 5 kutoka mwaka 79 mpaka mwaka 1984 watatoa uhuru wa Wapalestina wakiwemo watu wa Gaza. Kwa nini haukutekelezwa?
Kwa nini mikataba haitekelezeki? So hawa hivi sasa walio saini au hivi sasa waliotangaza kuitambua Palestina wanatakiwa watuonyeshe kwa vitendo kuwa wanaenda kuutatua mgogoro ambao waliuanzisha wao, sio kwenda kuutambua taifa kisiasa halafu wakaishia kusapoti kivitendo vitendo vya Israel vinavyoendelea kule Gaza na maeneo mengine ya Wapalestina, Ukingo wa Magharibi na maeneo yote ambayo kuwa yamekuwa kwenye mchakato wa Greater Israel. Jamani, nimetaka kulifafanua hili tu kuwa uundwaji wa taifa la Palestina bado ni mchakato mrefu ambao bado uko mbali sana, sio kwa sasa kutimia. Asanteni.